Kuna hao washikaji watatu Bola, Chuka pamoja na Jimo. Hawa washikaji waliungana pamoja wakatengeneza kampuni ya French Storm Group. Hii kampuni inahusika na vitu vingi sana kuhusiana na ujenzi. Sasa kila mmoja na kazi yake kwenye hii kampuni. Bola yeye anahusika na masuala ya uhusiano kwa umma pamoja na matangazo, lakini Chuka yeye anahusika na masuala ya kisheria yote ya kampuni, lakini Jimo yeye anahusika na masuala ya ujenzi. Sasa kampuni ya French Storm Group imejengwa kwenye misingi ya maombi tangu mwanzo. Hata hivyo, kila kazi ambayo wanaipata wanaifanya ili waache alama na sio kwa sababu ya kibiashara tu, na kila Jumatano wameifanya kuwa siku ya kumlilia Mungu wao, kwa hiyo hawagusi chochote zaidi ya maji tu. Washikaji wakakubaliana wakutane chumba cha maombi baada ya kazi na nini vitu kaa hizo, mtu wangu. Bahati mbaya Chuka hakufika kwa wakati ise. Mbaya zaidi hakutoa taarifa, hakupiga simu wala kutuma ujumbe wa aina yoyote ile. Bola akasema aliniambia Mira na wageni, kwa hiyo Chuka ameshindwa kabisa kuwaacha. Tulikuwa tunasimamisha kila kitu kwa ajili ya hiki biashara au hakuna biashara. Kwa sasa imekuwa chaguo la ziada, kitu ambacho unafanya usipokuwa busy. Unakumbuka ili eneo lilikuwaje tulipoingia mara ya kwanza? Ni kama jana tu. Kulikuwa na mfagio mchafu, kuta zimeharibika, hapakuwa na AC, kulikuwa na hewa ya kawaida tu. Dunia ilikuwa imetusahau, hakuna aliyekuwa anatukumbuka majina yetu. Kitu pekee tulichokuwa nacho ni Mungu wetu tu. Kwa sasa tuna wafanyakazi, magari, majina, kila kitu. Na Chika akampata Mira pia. Unadhani hii ina uhusiano wowote na kiburi? Wakati mwingine kiburi hakipigi kelele, kinakufanya usipige magoti mbele za Mungu wako tu. Washikaji ikabidi waingie kwenye maombi wawili tu, japo kikawaida huwa wapo watatu. Huyu anaitwa Mira, anapenda pati kishenzian. Sasa leo katembelewa na marafiki zake, ndio maana akamkataza Chuka asiende kusali ili aonane na marafiki zake. Mira akamwona mchizi kama hayuko sawa hivi, yani mawazo yake hayapo kabisa hapa. Ikabidi amfuate ili aulize kuna nini hapa. Umekaa kimya sana hadi marafiki zangu wamejua akili yako haipo hapa. Kila kitu kipo sawa? Ndiyo, nimechoka tu. Mira akasema haujachoka, lakini uko mbali kimawazo, shida nini? Chuka akasema Jimo na Bola wamempigia simu na ni siku ya maombi leo, lakini si umewaambia utakuwa na mke wako leo, si ndio? Hakuna tatizo kuwakaribisha marafiki zangu na kuwa na mimi muda huu, najua, lakini sikuwaza kama zitakutana hivi. Kwa hiyo unataka kufanya kila kitu kwa wakati mmoja? Baby, sina chaguo, natakiwa kuwa mme, kiongozi, mshirika, mtoaji na siwezi kufeli kwenye vyote hivyo. Mpenzi, uko sawa tu, Mungu hawezi kukuacha eti kwa sababu umekosa maombi. Basi rudisha mawazo yako hapa, rafiki yangu anataka kuongea na wewe, maana anakufuatilia sana kwa kazi yako. Ikabidi Jim ampigie simu Bola ili wamsaidie Chuka sasa, maana wanaona kabisa kuna kitu kimebadilika sana kwake, maana amemwacha Mungu. Bola akamtaka wakutane kwa Jimo asubuhi. Kweli bana, asubuhi na mapema tu washikaji wakutane nyumbani kwa Jimo. Bola akasema, mnakumbuka tulichokisema baada ya kusaini dili letu la kwanza kabisa? Ndiyo, tulisema tutaombea kila karatasi, hatuingii dili bila ibada. Na sasa hivi nina mke wa kumhudumia, nina familia ya kuijali, nina kampuni naliendesha, nina washikaji wawili ambao wanahisi ninapotea njia ya kwenda mbinguni. Hapana, washikaji wawili ambao wanahofu kuwa umekiacha kitu ambacho kimetufikisha hapa. Unaniambia kwa sababu nimekosa dili moja au mawili ndo sisali tena? Kweli nimepoteza madili kadhaa, lakini haimaanishi kuwa sisali tena, bado nasali. Umesahau pointi ya muhimu sana. Tulikuwa tunasali kwa umoja, sio kwa sababu tulihitaji kutoboa pamoja. Chuka akasema mimi ni yule yule wa kwenye chumba cha maombi cha vumbi. Hapana, sio wewe. Kile chumba kimetutengeneza. Wakati ambao watu wametudharau, maombi yetu yalipiga kelele kwa niaba yetu. Haya, samanini wazee, nitafanya vizuri zaidi. Kweli mzee unaahidi? Naahidi wazee. Chuka, hii sio ahadi ambayo unaitamka tu eti kwa sababu unatakiwa kutuambia. Ni ahadi ambayo unapaswa kuitunza, sawa? Wazee, nimewasikia, tulieni sasa, simtulie. Sasa leo kuna mchongo wa milioni 500 umetiki kwenye ofisi yao baada ya kufukuzia kwa muda mrefu sana ise. Basi walishangilia kinomo na mbiwa. Mwisho wakakubaliana baadaye wakutane kwenye chumba cha maombi, wao wanakiita war room, yani chumba cha vita. Washikaji wakipata dili zuri wanashiriki pamoja na wafanyakazi wengine. Basi shangwe kubwa mno linapigwa hapa mtu wangu, na kila mmoja anaokota bahasha kutoka kwa mtu wa fedha. Sasa wakati washikaji wanajadili kwenda kupiga maombi saa 1 jioni, Chuka akaokota simu ya mke wake, akamhitaji afike nyumbani mapema sana na nini, akasema ataenda lakini hatawahi kurudi tena ofisini. Wazee, samahani sana, natakiwa kuondoka hapa, Mira ananihitaji, kuna kitu muhimu sana ise. Hey, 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 yule ni mke wangu, sawa eh? Nimeshaandaa orodha ya maombi tayari, kwa hiyo nikifika tu ni mwendo wa kusali, nitarudi baada ya muda mchache tu mazee, sawa? Bora akasema limebaki lisali 1.5 tu, usijali, nitarudi ndani ya huo muda. Tayari umekosekana mara mbili kwenye chumba cha vita. Ni mke wangu huyo mzee, natakiwa kwenda kumuona. Samanini sana, narudi muda sio mrefu eh. Mira kwa mara ya kwanza anasaini mkataba wa kampuni ya fashion, ndio maana akamuhitaji Chuka awepo hapa, na mchizi akasaini kama mwakilishi wake kisheria na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Huku chumba cha vita wamemsubiri sana Chuka, lakini bado hajatokea. Baada ya muda Mchizi ndo akatokea. Chuka akajieleza sana pale na nini. Bola akasema umechelewa masaa 2.5. Ya, ni kweli, lakini maombi yangu nilikuwa nayo kwenye gari, lakini haikuwa kipaumbele chako hiki. Ni mke wangu hajapata ushindi wa namna hii kwa muda sasa, nilitakiwa kuwepo pale. Vipi kuhusu ushindi wetu? Vipi kuhusu hii madhabahu? Najisikia vibaya kwa sasa, nimechanganyikiwa kabisa, maana mara zote nawaangusha wazee, lakini siwezi kumwangusha mke wangu pia. Sitaki niwe mwanaume ambaye sikumwahidi nitakuwa. Chuka, hakuna aliyekwambia uchague kati ya hii madhabahu na mke wako. Kama kila chaguo litakutoa kwenye maombi, kwenye agano, kwenye moto wako, labda swali sio nani unamchagua, lakini ni nini unachagua. Nimechanganyikiwa, sijui nini cha kufanya, kwa sababu nataka kubalansi mambo. Hii madhabahu haikuombi ukamilifu wako. Mungu hakuombi uwe mtakatifu, anakuomba uwe thabiti. Chuka, sawa, tunaweza kusali sasa. Washikaji washamaliza muda sana, ikabidi wamwache apige maombi peke yake pale na nini vitu hizo. Mtu wangu Chuka alisali kishenzi, yani akamwomba Mungu amsaidie, maana alisema hampende mke wake kama Bwana anavyolipenda kanisa. Lakini pia ulisema usiache kusanyiko la ndugu, usikae kimya Mungu wangu na kuamini. Chuka alikaa kimya kwa muda mrefu sana, ule ukimya hadi mke wake akaujua ise. Ikabidi amuulize, bado umeibeba dunia kwenye mabega yako? Mchiza kusema kitu hapa, usiku wa leo unapaswa kuishusha. Basi mapapaso yakawa mengi mno. Bibi anataka kumpa burudani mchizi usiku wa leo ili atoe mawazo tu. Noma sana ise. Leo Jimo akiwa kwenye mishemishe zake akakutana na Ifeoma. Hawa washikaji walisomaga wote shule moja na Jimo alikuwa anampenda kishenzi Ifeoma. Basi vibe lilikuwa kubwa mno, ikabidi watoke pamoja akazungumze sasa. Noma sana ise. Chuka akiwa mtandaoni akakutana na dili moja zuri sana la ujenzi, na bajeti iliyowekwa ilikuwa ni bilioni 2.8. Ni kiasi kikubwa sana cha pesa hiki. Washikaji wakamshukuru sana Mungu kwa hili dili na nini, kisha wakaingia kwenye mapambano, wanalitaka hili dili aise. Kwa mara ya kwanza Jimo akamleta Ifeoma nyumbani kwake. Jimo akasema kuna dili kubwa sana ambalo litabadili kila kitu au kuharibu kila kitu ambacho tumekitengeneza kama likikosewa. Unahisi mzigo mabegani mwako kila siku, kila saa. Tumepambana sana, tumesali sana, lakini hofu inaanza taratibu, sio lazima ije kwa nguvu. Sasa Ifeoma ni mwanamke ambaye amejengwa kwenye misingi ya dini hasa. Ikabidi amwombee mshikaji wake na nini vitu ka hizo. Mtu wangu. Baba, katika jina la Yesu, amen. Baba, naomba amani kwenye moyo wa Jimo sasa hivi. Baba, ruhusu ukweli ushinde hali ya mashaka, acha kusudi liondoe hofu. Baba, kama hili dili ni kusudi lako, Baba, lije kwa neema zako na sio kwa nguvu, sio kwa mawazo, bali kwa fadhila, kwa neema yako na kwa nguvu zako, amen. Baada ya sala kidogo kiwashwe bana, lakini Ifeoma akashtuka, ikabidi asepe tu, watumishi kidogo kiumane bana. Maombi ya Ifeoma yalimpa mawazo sana Jimo. Kama ni kusudi lako, achilia kwa fadhila na sio kwa nguvu au mawazo. Ifeoma ni mnyenyekevu sana ise, ni mzuri pia. Hey Mungu, kama ndo mwenyewe najua umemrudisha kwenye maisha yangu kwa sababu. Mchizi akawa anaongea na Ifeoma hadi kwa video call na nini akiwa kazini. Sasa bahati mbaya akafumwa na Chuka yuko na Mira. Washikaji walipofika tu wakaanza kumuita Ifeoma wifi. Tafadhali mtunze sana kaka yangu, sawa eh? Jimo akaona hili tatizo sasa, akafunika tableti yake ili asepe. Kapelekwa mbele kabla ya kufika ise. Anashindwa hata kuelezea uhusiano wake na Ifeoma uko vipi. Noma sana ise. Sasa leo ndo siku ambayo wanaenda kufanya presentation mbele ya maafisa wa serikali kwa ajili ya dili ya bilioni 2.8. Kabla ya yote, Jimo ameshaandika maombi yao kwenye karatasi na nini, na ikapigwa sala nzito mno hapo ofisini. Kisha baada ya hapo wakaongozana kwenda ukumbi wa mikutano. Mabibi na mabwana, kama nilivyosema, proposal yetu sio ya maandishi tu, ni ahadi, ahadi ambayo maono yenu hayataonekana tu bali yatabeba mji mzima. Washikaji waliwasilisha kwa ubora mkubwa mno, walikuwa wanaonekana wamejipanga ise, hadi mabosi wakawa wamevutiwa na maneno yao. Baada ya muda wakokota simu ya kuthibitishwa kuwa wamepata hili dili ise. Basi Friday kwa kubwa mno, wakaja kufanya pati nyumbani na nini. Mira akatoa taarifa kwa ndugu zake kuwa mume wake amepata moja dili kubwa sana la mwaka, lakini katikati ya furaha yao wakasahau kabisa kumshukuru aliyewapa hili dili. Mtu pekee aliyekuwa nakumbuka alikuwa ni Ifeoma peke yake. Baadaye Ifeoma akaja kumpongeza Jimo na nini, kisha akauliza, baada ya sherehe zote zile ulikumbuka kumshukuru? Ndiyo, nilifanya hivyo. Unajua sio katikati ya watu wakiwa na furaha wanacheza alafu wanacheka eh? Hauwezi ukatamka tu neno la Mungu hapo. Sikusemi Jimo, lakini sikuona. Najua Mungu anajibu waliopo kimya. Nafikiri nilifanya. Hujaniona pale dirishani? Nina uhakika nilifanya. Kwani hukuniona? Hapana, nakuamini. Unajua katikati ya kila mtu akiwa anacheza na nini, sikutaka kuharibu ile vibe kwa kuambia tusali, unajua eh? Shukrani inaua vibe. Ni sawa, nakuamini. Nakuamini kama nilivyosema. Najua Mungu anasikiliza maombi ya mtu kimya kimya, lakini sitaki mafanikio yako ya kufanya ushukuru kimya kimya. Kama unajua ninachomaanisha, lakini hasa hiki kipindi ambacho watu wanawatazama sana. Ya, upo sawa. Asante kwa kukubali makosa yako. Jimu ikabidi aanze kusali na bibie pale na nini. Baba asante. Ushindi ni wako huu, sio wetu sisi. Tunashukuru kwa kutupa faida ya kushiriki. Samahani kwa kusherekea matunda na kuacha mizizi. Pokea sifa zote Baba. Amen. Mr. Bola akiwa ofisini akapokea simu kutoka kwa mmoja wa wateja wao aisee. Akasema hawezi tena kuendelea kufanya kazi nao.
He, naelewa, lakini hili dili lilikubalika. Bodi yetu imekutana jioni ya leo, imetoa maagizo mapya, wanahitaji mfumo mpya na ikiwezekana agent mpya. Sawa. Dili la pili pia likakataliwa. Ghafla maisha yameanza kubadilika kwa waise, madili yote makubwa yamekwama na hawaelewi ipi sababu hasa inayopelekea wateja wajitoe aisee. Kwa mara nyingine tena washikaji wakapata dili la kufanya kazi. Baada ya kufanya presentation bora sana kwa wateja hao, wakawakubalia ise. Noma sana hii. Sasa Bora akiwa njiani akapokea simu ya kusitisha mkataba walioahidiwa kusaini. He, kifupi dili la mchana nalo limechanika mazee. Da, Bora alichoka vibaya mno. Kila dili likija mkononi mwao linameguka mazee. Hey, Bora ikabidi wapigie washikaji zake wote kuwapa hizi taarifa. Kila mmoja nguvu zikamwisha mazee. Kuna namna unaweza kuhisi Mungu amekutupa makusudi bila kujua chanzo ni kipi hasa. Mira akamwambia Chuka kuwa kupoteza dili moja sio mwisho wa maisha yako, sio kuhusu dili, ni kama nimepoteza kitu muhimu sana kuliko pesa. Bora akili yake haifanyi kazi tena, mawazo ni mengi mno. Ifeoma akamwambia Jimo kuwa najua unavyotazama unahisi umeshindwa, lakini haujashindwa. Hata kwenye ukimya Mungu anasikia moyo uliovunjika. Sasa kwa nini ameacha kuusikia wangu? Ifeoma akampa kumbato la maana mno Jimo. Niwaambie tu kwamba mwanaume akiwa kwenye stress akipata kumbato la mwanamke, basi stress zake kuna namna zinapotea tu. Ndio kitu ambacho sisi huwa tunakitaka mara zote. Mtu elewe tu wanaume. Kutokana na namna ambavyo kampuni iliwekeza ili kupata haya madili, imejikuta inaelekea kupata hasara mazee. Hata baadhi ya mali zao kama ardhi watu hawataki kabisa kununua. Kiasi cha pesa ambacho kimebaki hapa kinaweza kuiendesha hii kampuni kwa mwezi mmoja, miezi miwili au mitatu. Na kama hawatapata dili lingine, basi itawalazimu waiuze hii kampuni aisee. Chuka hata chakula kipande kabisa. Mara akamwona mke wake hayupo sawa. Alipomshika hali kazidi kuwa mbaya zaidi. Mira anaumwa mazee. Ikabidi mchizi afanye namna sasa ampeleke hospitali. Washikaji zake wakafika kumpa pole Chuka na nini, hawakutaka kabisa kwenda mbali naye aisee, maana hii ni familia yake kabisa. Sasa daktari alimpima kila kitu Mira, lakini cha kushangaza hakuona tatizo lolote lile. Hata daktari hajui kwa nini alipoteza fahamu aisee. Hii hivi shai kukutokea hii? Yaani unajihisi unaumwa kabisa, lakini ukienda hospitali kupima ugonjwa hauonekani. Ndio hiki ambacho kimemkuta Mira hapa. Mtihani mzito sana huu. Chuka mke wake anaumwa, lakini hata madaktari hawajui anaumwa nini. Yaani hawajui wanaanzia wapi kumsaidia. Hapa hakuna wa kumsaidia zaidi ya Mungu wake tu. Wakati Jimo anapika na Ifeoma akaokota simu ya Bola. Wamepoteza dili lingine la nne ndani ya wiki 6 ise. Ikabidi Jimo amshirikishe Ifeoma sasa. Akamwambia kwa sasa wanapitia kipindi kigumu sana. Wamekosa dili la nne ndani ya wiki 6 tu, na bado Chuka anateseka na afya mke wake Mira. Mungu anajua nimechoka kabisa. Haujachoka Jimo, umejiondoa. Nimejiondoa kutoka kwenye chanzo, kutoka kwenye maombi, kutoka kwenye moto ambao umewatengeneza nyie. Ifeoma, naomba kila siku nasali kwa moyo wangu. Hayo maombi ya sekunde 2 ambayo yanaingiliwa na milio ya simu. Ifeoma akauliza, mara ya mwisho kuongea na Mungu wako ni lini? Siongelei wateja wako au kazi, eh? Mara ya mwisho kumshukuru Mungu wako ni lini? Hata kwa kukuamsha mzima tu. Niambie mara ya mwisho kuongea naye ni lini? Au kumshukuru kwa mafanikio, kwa maisha unayoishi. Sikumbuki. Labda hapo unapaswa kuanzia sasa. Bora naye huku amechoka vibaya mno, amekata tamaa kabisa mazee. Lakini akakumbuka neno la Mungu, akakumbuka wakati ambao wanajitafuta na nini, walivyokuwa wanasali haswa, walilia sana na Mungu wao hadi wakapata wazo la kuanzisha hii ofisi. Baba, nimekuwa mbali, niko mbali kwa sasa, sijui hata nianzie wapi. Tafadhali naomba unisaidie, usiufiche uso wako kwangu, nahitaji kukurudia Mungu wangu. Bora akawapigia simu wote wakutane ofisini usiku wa leo wakiwa na Biblia zao aisee. Mnakumbuka tulipoanzia 9B Baba Tobe Klaus, chumba kidogo nyumbani kwa mjomba wangu. Hapo ndipo chumba cha vita kilipokuwa. Tulisali wazee, tulikuwa tunasali hadi machozi yetu yanatapakaa sakafuni. Hatukusali kwa sababu ya biashara au vitu vya starehe, magari, nguo. Tuliomba neema, hekima. Nini kimetokea mazee? Zaburi 1:27 mstari wa kwanza. Nahitaji kurudi. Kurudi wapi? Mwanzoni kabisa tulipoanzia, na hapo simaanishi kwenye nguvu, bali kwa roho. Sababu iliyotufikisha hapa, kwa sababu nimechoka. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Tuombe. Hii biashara haikujengwa kwa pesa, tumeijenga kwa magoti. Hicho ndo tunapaswa kukifanya. Turudini tulipoanzia. Washikaji wakaunga mkono wazo aisee, wakarudi kwenye chumba cha maombi tena. Wao wanakiita chumba cha vita hiki. Maombi yakapigwa kurejesha kila kitu kilichopotea. Wakaanza kwa sala ya toba baada ya kukengeuka na nini. Walisali katika roho na kweli. Waliamua kurejea kwa Muumba wao na nini, wanahitaji urejesho wa kila kitu ambacho kilikuwa chao kilichopotea. Walisali hadi nguvu za Mungu zikaanza kuonekana mazee. Walisali kwa muda mrefu sana hadi nguvu zikawaisha. Maombi yalikuwa mazito mno. Pale pale Chuka akapokea simu kutoka hospitali. Alishtuka kishenzi yani. Ikabidi aje moja kwa moja hadi hospitali sasa. Dokta akasema ameshangaa tu mke wake amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Hawajatumia dawa yoyote ile. Hadi daktari akasema hajawahi kuiona hii hali. Yaani hiki kitu hajawahi kabisa kukishuhudia. Washikaji wakaona hii ni miujiza, maombi yao sasa imeanza kufanya kazi.
Kweli bana, hali ya Mira imeimarika kabisa ise, amepona kutoka kwenye ugonjwa wa ajabu ambao ulikuwa unamtesa ise. Wakiwa ofisini, Jim akapokea simu hapa, dili la Mainland Infrastructure limekubaliwa mazee, licha kuwa mwanzo lilikataliwa. Pale pale simu ya Bola nayo ikaita, dili la Marine Properties limetiki, ni kama miujiza hivi mazee. Baada ya muda tena simu ya Bola ikaita, dili la tatu la bilioni 2.8 nalo limetiki kwao. Basi shangwe ilikuwa kubwa mno mazee. Mungu amerejesha kila kitu ambacho kilikuwa kimepotea mazee. Ikabidi wamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho amewapa hapa. Noma sana isee. Jim akaja kumshukuru Ifeoma kwa kuwa naye nyakati zake ngumu na nini, alimkumbusha kusali hata alipokuwa amesahau. Amemfanya arudi kwenye njia ambayo alikuwa amepotea mazee. Mwisho mchizi akatupa nyavu zake, anataka kuishi na Ifeoma na nini, uongo mwingi sana ukapigwa pale. Mwisho akamtandika na busu moja zito mno. Hey, kama usio mvumilivu unaweza ukaachia nyoya. Washikaji wakarudi tena kwenye chumba cha vita. Siku zote ukipata usisahau kurudi kwa aliyekupa. Kilichojengwa na Mungu kitalindwa na Mungu, usisahau hilo. Nakukumbusha tu. Na huo ndio kawa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Brothers in Arms. Mimi